Anyways, aside from that, kama ilivyo kawaida yetu Refresh, lazima tusikie kutoka upande wa pili pia, tusibase tu upande mmoja. Kwa hivyo tulipata nafasi pia ya kumtafuta AT na tukampata of course, na aliweza kuzungumza ya kwake of course kufuatia maneno ambayo aliongea Prince Amigo kuhusiana na yeye kwamba hamwezi na kwamba yeye ndo kama Diamond kwenye upande wa muziki wa taarab pamoja na muziki wa miduara. Amemchana mambo mengi sana, mara anamuita kachanganyikiwa, ni mtu ambaye ana maneno mengi. Muziki aliufanya zamani lakini sio sasa hivi. Hayo ni maneno ya Prince Amigo. So AT yuko hapa na tumezungumza naye na hichi ndicho alichokizungumza.
Mimi sio size yake. Watu wote wanaoimba taarabu wote wananifahamu vizuri sana. Kuandaa vita na mimi ni ngumu. Mi vita ya maneno nishapiga Marekani na Urusi, seuze yeye tu Somalia. Kwa hiyo asije tu kwangu, atafuta watu wengine kucheza cheza nao, sio mimi. Namheshimu sana. Aendelee tubaki kuheshimiana, asitaki kuanzisha jambo ambalo hataliweza.
Wewe unamchukuliaje Amigo kwenye masuala ya taarab na namna ambavyo anaishikilia bendera ya taarab?
Mimi naona kiasi chake tu anajitahidi. Ila mimi nikimchukua yeye nikimweka na Cholo, sidhani kama anaweza kuwa ni msanii. Wapo watu ambao wanaimba taarabu kweli, kina Ibrahim Hamisi hawezi kuwafikia. Kwa hiyo yeye anajitahidi kiasi chake. Hapaswi kuzungumza maneno anazungumza kwangu mimi. Mimi sijaimba taarabu bado, lakini uwezo wa kuimba taarabu naona ni mkubwa sana, kwa sababu nina njia zote. Taarabu imezaliwa kwetu, yeye amefundishwa na mtu wa kwetu. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Sisi tumeanza taarabu kuisikia long time ago, toka taarabu mpaka imekuja hii modern taarabu, na zishakuja karibia nne kati na kati hapo. Wamekuja tu hapa alipokuwepo mzee, amewasaidia watu wengi wajulikane. Kwa hiyo sio sababu yeye kutokana na sababu mzee ni mkubwa wake na wanamheshimu na hajawahi kunivunja heshima na tunaheshimiana mpaka leo. Iweje mtoto mdogo utoke na uanze kunizungumza mimi, unanijua mimi ni nani? Unaujua mziki wangu, unataka kushindana na mimi kitu gani? Utaniwezea wapi? Mimi ninaweza nikamfundisha namna ya uimbaji wa hizo taarabu. Sawa, aimbe hayo mataarabu yake afu afanye tu kama ananigusa kidogo ili nimuoneshe shughuli zangu. Ndo atajua kwa nini kiwa viwavi kuparamia lazima uwashwe.
Unasema?
Atajua kwa nini kiwa viwavi kuparamia lazima uwashwe.
Unataka kumwasha.
Ndo nasema hivi, yeye alipo najua anawashwa, anatamani kukunwa. Sawa. Aendelee na utovu wa adabu juu yangu mimi, halafu atakuja kuona kama mimi ni size yake, ataangalia je, size yake ni namba 42, angalia na mimi ni namba ngapi. Kama ni size yake basi tutaenda sawa. Ila kama mimi ni namba kubwa zaidi, atafuta watoto wenziwe.
Unataka kumkuna.
Mimi si mkunaji mzuri. Kibao cha nazi, mimi kazi yangu kukuna nazi kila siku, kwa maana nataka kukuna nitamkuna, kwa nini simkune bwana? Na ashaonesha hamu kwa maana washa. Nitamkuna tu vizuri sana. Mkunaji bwana mimi. Nipo mimi sio mkunga, mimi mkunaji. Wakunga ni wa kike, wakunaji ni wa kiume. Nipo hapo. Ukionesha kuwashwa basi.
Amigo akae mkao wa kukunwa.
Akaa mkao kukunwa. Mkao wa kukunwa. Unajua mkao wa kukunwa? Kama umeilaza namba 3. Afu ndo utaona, utamjua eti ni mtu aina gani. Utakubali tu show. Utajua kwa nini Wazanzibari wanapenda urojo.
Kwa nini Wazanzibari wanapenda urojo?
Watajua kwa sababu gani? Ndio waulize urojo huu ambao tunakunywa ndio umefanya mimi nimefika juu ya kilima cha Kilimanjaro. Sasa ndio utajua unalegeza au unakazanisha. Sasa ndo hapo ndo atajua yeye. Sitaki mimi kuongea mengi. Mimi huwaga siongeagi na vitoto vitoto. Mimi mzee nimefika mbali sana kwenye mziki wangu. Watu wadogo tu hawa. Ndugu yangu, chunga mdomo wako unapokwenda kuhojiwa. Usinichukulie poa. Usione unakaa na watu taarabu ukanichukulia mi poa. Hautakuja kuniweza kwa maneno wala kwa jambo lolote. Mimi sio mchomvu, usipigage mangwara. Mimi mangwara yangu ya mdomo, nitakuja kukufumua wakati sijakusuka mimi. Take care, usicheze na hii namba. Hii namba sio wetiri wala sio chanya hii. Haipo kabisa kwenye hesabu ya nambari.
Wameshindwa watu.
Wameshindwa watu na waganga wao. Utakuja kuweza wewe hata dua kupokea hupokei. Yaani mimi ndo mtaalamu wa kuroga hata majini. Yaani mimi naweza kuroga hata majini wenyewe. Utakuja kuweza mto mdogo tu. Unakuja hapa mimi mshereheshaji. Twende basi nikakushereheshe kule. Afu nikuonyeshe show yangu watu wanavyosherehekea. Au unamuonea wivu mke wangu?
Anyways guys, mambo ni mengi sana, muda ni mchache, lakini sio mbaya.
Huyo ni AT, but of course baada ya hivyo pia alipata nafasi ya kuweza kututambulishia msanii wake ambaye ameamua kumsupport na kumshika mkono baada ya kudai kwamba amespend muda mwingi sana career yake akisupport wasanii wa bara, lakini sasa hivi ameamua kusupport pia wasanii kwa upande wa Zanzibar, and huyu ndio msanii wake ambaye ameamua kututambulishia leo pia.
Jambo la kwanza, mimi nafikiri ni msanii ambaye nilipata nafasi kubwa sana, lakini nilisupport sana upande wa pili bara kulikoni kwetu Zanzibar. Na mimi nikiwa kama legendary pale Zanzibar, wadogo zangu watafikia wakati watajivunia uwepo wangu. Na nilifanya hivyo kuwachukua watu wa bara ili kuepusha ile kuja kuonekana kwamba Wazanzibar wanajiangalia wao kwa wao, wana umimi bado. Kumbe sio kweli. Kwa hiyo sasa hivi ni right time, nimemuona huyu dogo anaitwa Chief Flavour, nikasema kwamba huyu ni ndugu yangu, na jambo zuri la huyu kwao ni Pemba kabisa. Na Pemba kunaga wasanii, lakini ni sehemu ambayo naweza kusema watu kama wanaichukulia pale Unguja wanaichukulia kama ni sehemu ya mwisho ya dunia, lakini sio kweli. Hata Pemba kuna wasanii wengi wazuri, na watu ambao wanaishi bara kuniuliza kila siku kwenu hakuna wasanii, lakini wasanii wapo, hawapati nafasi. Kwa hiyo nimechukua jukumu la kwamba kuwatambulisha mmoja baada ya mwingine, at least nidhamu ndo inambeba mtu kwenye kazi. Wakiwa na nidhamu nzuri watapata nafasi. Kwa hiyo nimekuja naye huyu hapa Chief Flavour, na ngoma yake nimefanya naye, mimi naitwa Dunda. Ni ngoma ambayo ni kali kiukweli kabisa, yani nisiwe mnafiki. Ni nyimbo ambayo mimi mwenyewe binafsi yangu huwa naisikiliza. Sio kwa sababu mimi nimo, lakini the way tu beat tulivyotengeneza, chemistry ya video, umeona, na amenipa motisha kwamba okay, kumbe itafikia wakati na mimi najifakhiri kama tuna wasanii. Kwa sababu hata Zuchu naye sikuwa Zanzibar. Ni wale wale tu, wanatoka tu huko huko. Yeah.
Mambo vipi?
Ah, fresh inakuwaje bro?
Wewe wa Pemba kabisa.
Ya Pemba kabisa.
Lakini lafuzi yako kama mtoto wa Dar es Salaam, wewe umeishi Dar es Salaam wewe inakuwaje?
Yeah, amna, unajua kwamba da nipo muda sana, afu isitoshe kwamba kule ndo home nipozaliwa, pia familia yangu ipo kule kule, so nimezoea lafuzi hapa kwa sasa.
Mzee wangu, umetuletea kazi mpya mjini.
Yeah, ni kazi mpya na ni sura mpya, lakini mimi naamini kwamba burudani itakuwa iko advanced vizuri kwa sababu imepita mkononi mwangu. Na ile nafasi ya Bongo Flava ambayo mimi sitakuwa nafanya mduara, lakini nitampitisha njia ambazo zitakuwa nzuri kwenye biashara. Hafungamani na chochote cha kwangu mimi, lakini yeye atabaki kuwa upande wake wa kufanya kazi. Kwa hiyo huyu haipo kwenye utimu wa aina yoyote. By the way, ni dogo ambaye anatakiwa kupewa ushirikiano na watu wote bara, kwa sababu Tanzania ili iwepo, Zanzibar lazima ikuwepo. Na Tanzania ili iwepo, bara lazima iwepo. Kwa hiyo tunaishi kwa ujamaa na kujitegemea wenyewe. Yeah.
Alright, so and that's it for today, my people. Asante sana kwa kutazama Refresh, lakini pia kwa kuchukua muda wako kutazama kuanzia mwanzo hadi mwisho. Nikuachie pia habari njema kutoka mtandao wa Vodacom kama ilivyo kawaida yetu, mtandao pekee ambao unakupatia mambo super, mtandao pekee unaokupa uhuru wa kuchagua kile ambacho wewe unajisikia, kile ambacho wewe unakitaka. Vodacom wamekuja na kubwa kuliko na wanakuambia maliza mwenyewe, yaani kifurushi chako bei yako. Kazi ni kwako sasa. Kwa mara ya kwanza Tanzania, Vodacom inakupa wewe mteja wake uhuru wa kujichagulia bando lako, lakini pia wewe ndio utaamua unataka nini zaidi, kama ni MB, kama ni dakika, kama ni message au combo ambayo inakuwa inachanganyika. Kisha utachagua kifurushi chako kiwe cha muda gani, kama ni siku, wiki au mwezi. Alafu later on utachagua kiasi unachotaka kulipia. Kwa mfano, inaweza ikawa 1500, inaweza ikawa 1000, inaweza ikawa 2000, inaweza ikawa ni 10,000. Ni wewe tu kuchagua. Kujiunga ni kama kawaida, piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, alafu uchague ya kwako tu, then uchague jimixie bando, alafu unakuwa na uhuru wa kujichagulia bando lako linalokutosheleza wewe mwenyewe. Uwanja ni wako, kifurushi chako, bei yako. Maliza mwenyewe na jimixie bando. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Kumbuka Vodacom, yajayo yanafurahisha. Uko tayari? And that's it for today. Asante sana kwa kutazama. My name is Aaliyah. Mega shout out to the man behind the camera, Onesmo. Bila kusahau my man Refresh producer CB, pamoja na Dua Santana, pamoja na main editor kipindi hichi Amos. Tukutane tena kesho, same time, same place, right here on Wasafi TV. Refresh, powered by Vodacom.